Jina ninaitwa Evodius Josephat, ni afisa muuguzi msaidizi ambaye ninafanya kazi katika kitengo cha usimamizi wa ubora wa huduma katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Iringa iliyo chini ya Dr. Harrison Mwakalebela. Katika hospitali yetu tumeboresha huduma kwa kutumia mfumo wa 5S Kaizen Total Quality Management Approach, ambayo hii imetusaidia kuwa na mazingira yaliyoimarishwa ambayo yanahakikisha usalama kwa mteja kuanzia mteja anapoingia na mteja anapohudumiwa. Mazingira bora yamekuwa yako vizuri. Unaweza ukaangalia kwa namna ambavyo tunamjali mteja, mahali pa kulala, lakini mpangilio wa dawa zake ambazo tunapohitaji kumhudumia. Kwa hiyo mfumo wa 5S Kaizen umeboresha mazingira yetu ya kutoa huduma, na hivyo tunawakaribisha watu wengi kuweza kuja kupata huduma katika hospitali ya rufaa ya mkoa, na watumishi wote wana hali nzuri, wana morali ya kuwahudumia wateja wetu wakijali usalama pamoja na ubora. Kwa hiyo karibu hospitali ya rufaa ya mkoa ili uweze kupata huduma zetu ambazo zimeboreshwa na kuimarika. 5S Kaizen imetusaidia kuboresha mazingira yetu. Kwa hiyo unakuta vitu vimepangiliwa vizuri kiasi kwamba unapotaka kumhudumia mteja haikuchukui muda mrefu kuanza kukitafuta kitu kinapatikana wapi. Inakuwa ni rahisi, unaenda tu unaona dawa zimepangiliwa vizuri. Kwa hiyo mpangilio wa dawa, mpangilio wa mazingira, kwa hiyo inaturahisishia kutoa huduma haraka kwa mteja. Kwa hiyo huu mfumo wa 5S ni kama vitu vinakuwa viko sorted, vimesasambuliwa, alafu vimewekwa mahali sahihi kiasi kwamba ukikihitaji unakipata saa hiyo hiyo na ni rahisi kukirudisha. Kwa hiyo hii inasaidia kurahisisha ubora wa huduma. Kwa ubora wa huduma unakuwa uchukui muda mrefu ukitafuta kitu, inakuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo mazingira yanakuwa ni salama, huduma zinazotolewa kwa mteja zinakuwa ni salama, mpangilio wa dawa kwa wakati na uwezo wa kutoa dawa kwa wakati. Kwa hiyo mfumo wa 5S Kaizen katika hospitali yetu ya rufaa umetusaidia sana. Unaweza ukaona namna mazingira yetu yalivyo bora, yalivyo safi, yalivyo salama kwa ajili ya kumhudumia mteja ambaye tumepewa kumhudumia katika hospitali yetu ya rufaa.